Bwana leo bwana silali, leo silali kwa nyumba nakwambia haki ya Mungu. Leo naenda kukesha.
Kwa nini?
Leo mwendo ni wapopo. Mimi naenda klabuni leo sijui.
Wapi?
Kuna washikaji fulani mimi nao.
Uko na bashi wapi hapo man?
Yaani
Ama kuna bashi mahali hapo hiyo?
ni basha mshikaji wangu mmoja hivi. Jamaa amenialika na vile jamaa anajipanga. Itakuwa ni moto mzee, tunakiwasha hatari sana. Leo Si ni town tu, mimi naenda town, kuna vilabu kibao sana.
Wapi hapo place?
Jamaa hajaniambia ni klabu gani, lakini I guess ni Rumors. Kama si Rumors ni Tribeca. Najua jamaa tunaenda kukiwasha leo, kutachimbika mzee. Mimi silali kabisa. Jamaa vile nilimcheki, afu kuna super fulani alikuja nao. Sasa mimi napenyezea penyezea jicho naona kama labda anaweza nikawahi kamoja. Yaani watoto ni kama si ni Wahindi, si ni wazungu, watoto na sura babu. Yaani mimi siwezi lala kabisa kwa sababu tu mmoja kwanza, kitu cha kwanza nikwambie.
Mmoja tu anakupeleka hapo kwa bashi.
Ndio ni mshikaji wangu ule jamaa, lakini yule dem kabisa mpaka nihakikishe kabisa nimewahi kabisa mambo yake, dili zake mpaka nisifuatilie, ni mnase kabisa vizuri sana.
Oh, ni mshikaji wako ya. Mm.
Yaani na mind yaani silali bwana. Yaani si nisemeji. Wewe utalala babu.
Udem ali. Hai wallahi udem aliumbwaje wallahi.
Kuna picha fulani unafikiri nilikuonyesha zake. Uliziona, ulimuona? Vile alivyo.
Yeah, niliziona.
Ule kuna ule dem fulani hivi ana pua nzuri hivi limekaa kama la Muhindi. Si ni Muhindi ama ni Mtaliano?
Eh, niliziona hiyo niliziona hiyo niliziona.
Ni mzuri mzee wangu. Afu jamaa yani kila mshikaji wangu akija naye. Yaani yeye yuko tu anabaki tu kuna upweke kwa sababu jamaa ako na mademu wake, ako na demu wake, alafu yeye anabaki ni kama hana mtu. Sasa ndo namvizia vizia naona kama anaweza nikawahi deal yake na form zake.
Mm.
Sasa ndo na cheki naona kama itakuwaje. Yaani sijui kama nilimparaga namba yangu. Anaweza yani sijui, aliniambia atanipigia simu lakini imechukua muda sana hajapiga. Mimi sielewi kuna nini. Yaani kitu kibaya ni kumpa tu dem simu namba yako akupigie.
Mm.
Uongo. Yaani wapigaji wenye sijui shida nini.
Ne.
Mimi sijui shida yao nini, wao wapigagi simu sababu gani? Sasa ndo nani anapiga? Hello. Oi, vipi? Ha. Ya, niko vizuri, naendelea vizuri na haya. Nani mwenzangu? Nani? Sijakupata bwana, uko wapi? Ha. Oh, ya. Sindo, okay. Na jamaa yuko vipi ule mshikaji wangu? Ya Peter, yuko wapi? Bashi ni leo kabisa. Oh, kumbe ni wewe ndio nilikupaga namba. Basi leo haki ya Mungu nitakuja bwana. Leo silali. Alafu vile kuna vile haki itabidi nimekuja tu kabisa. Mimi napenda sauti yako. Una sauti nzuri maskini ya Mungu, hadi mpaka kulala da. Unanifanyaga mpaka napunguza sauti, anakuwa mnyonge.
Yaani nipotee kidogo man. Mzee mbona ulipenda huyu jamaa.
Una sauti nzuri da, haki ya nani? Yaani sauti inaendana na sura yako kama ulivyo mtaratibu. I wish tu ungejua tu kabisa, yani hitaji la moyo wangu. Kamoyo kananiendaga mbio yani kananirukaruka utafikiria ni chura.
Eh.
Mtoto uko mzuri mashallah. Alafu nifanyeje basi? Wewe niambie. Leo nakwambia silali kabisa kwanza sababu yako. Nitakuja. Sinapo town. Mlisema ni wapi? Peter anafahamu, muulize Peter confirm. Ah, Tribeca eh? Mimi nilikuwa nafikiria Rumors lakini kama pale fresh basi nitakuja. Pia na mshikaji hapa mwingine. Sijui kama labda atatokea lakini naamini kwamba atatokea fresh tu pia. Ndio ni hatari sana mpaka asubuhi. Jamaa anafurahi sana bana kama amesikia sauti yako. Nimwambieje? Salamu tu. Wewe na mambo yako bana. Salamu tu, salamu muhimu, salamu muhimu.
Ah, salama bana, salama. Nataka tu kusikia sauti. Salama nitajua naongea na nani.
Salamu muhimu. Atakuja mwenyewe akusalimia bana, hata sitaki nifikishe salamu zako bana. Ulivyo mzuri. Ah. Anaweza kaanza kukuchombezea bwana, sitaki. Uko mzuri nda. Niliku Eh. Niliku simalizie.
Loud loud nisikie kidogo.
Akisimalizie niliku kweli kabisa mia. Jamaa hapo anasikizia tu lakini ila noma. Ataona gere wenyewe. Akatafuta ya kwake. Umesikia babu? Umesikia? Ndoa bwana, usitie kidole kwenye mchuzi wa mwenzako. Usikia? Usijaribu kutia mchuzi kwenye kidole cha mwenzi, cha mchuzi wa mwenzio.
Ai.
Vidole ukae navyo bwana. Eh. Ah, poa basi. Mida mida ya usiku eh? Leo ni hatari bwana. Tunawasha, tunawasha.
Kabash, nakwambia mrembo lai leo siku huko walai, leo niko huko. Utaniona ni check vizuri sana.
Nitakuja peke yangu kwanza, hata nimeacha mambo yake. Anajishasha tu.
Ah ah, kuna tu utakuja peke yako. Mrembo utaniona na mimi wewe kwa na yeye.
Eh, gharama, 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 hali ya maisha iko vibaya Nairobi bwana. Haitakiwi kuja na watu wengi. Haya basi, atajipanga jamaa wangu. Sisi bwana, wacha tufanye kipopo style. Haya, baadaye.